Yep, kama kawa kama kawaida, Saidi Komba mwenyewe niko ndani ya Chanika Nyeburu. Hii ni Chanika Nyeburu Dar es Salaam. Nawaletea nyumba hiyo kama unavyoiona, ni ya kisasa, vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, public master. Kama unavyoiona, Saidi Komba hanaga bei, hanaga mbambamba, anawaletea vitu vizuri, vitu vya bei poa. Jipatie kwa shilingi milioni 33. Mazungumzo yapo, kama anavyokuambia ukihitaji nyumba za bei poa, viwanja vya bei rahisi, muone Saidi Komba mwenyewe. Jipatie kwa shilingi milioni 33. Mazungumzo yapo. Kama anavyokuambia Saidi Komba hanaga bei. Anazidi kuwaletea vitu vizuri, vitu vya bei poa. Kama unavyoona hayo ni mazingira ya ndani, parking zipo za kutosha. Gari hata tatu nne ndogo zinakaa, parking ipo. Kama unavyoiona iko safi kabisa. Yani iko full. Inauzwa milioni 33. Mazungumzo yapo kama unavyoona tiles full. Yani imekamilika. Na ni mazingira ya ndani kama unavyoona, hii ni sitting room. Kama unavyoona full maurembo. Na hii ni dining. Yani iko full. Ukija huku unakutana na jiko. Hili ni jiko. Jiko liko safi. Tena limetulia, liko full. Kama anavyokuambia Saidi Komba hanaga bei, ana nyumba za bei poa tena za bei rahisi. Kama unavyoona na huku ni sehemu ya vyumba. Vyumba ni vitatu, full milango kama anavyokuambia. Kama unavyoona nyumba viko vizuri. Vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko. Hii ni public kama unavyoiona, public ya kutosha. Yaani iko full. Na hii ni sample kama unavyoiona, sample ya vyumbani. Vyumba ni vikubwa, viko full. Yaani nyumba ukinunua unaingia. Milango ipo, tiles zipo. Tiles bado vyumbani tu, lakini sehemu zote zipo, milango ipo, geti lipo. Yani unanunua unaingia. Unaandikisha nyumba huku vyombo vipo kwenye gari. Alafu unaona hapo kuna maji full DAWASA. Yani maji yanatoka kama unayaona. Maji yako full, full nondo. Alafu ukija huku kuna kichochoro kama unavyoona. Yani parking fence ipo. Jamani inauzwa milioni 33 jamani, inauzwa milioni 30. Story. Maisha kaenda. Alafu huko ndo sehemu ya jiko, mama anapika vitu, full masotojo. Parking ipo ya kutosha. Unaona kitu hicho. Yani kitu kipo full. Kama unavyoona huu ni mtaa. Mtaa uko safi, unakuja na gari mpaka hapa. Ipo stendi, karibu na stendi jamani. Yani kutoka stendi mpaka kwenye nyumba, kazi kitoka, unakuwa mtu wa kwanza kujionea. Asanteni sana.